Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya ugonjwa wa figo, wagonjwa ambao wamekuwa wakipokea matibabu katika hospitali za kibinafsi huenda wakaachwa taabani kuanzia Jumatatu wiki ijayo, kwani NHIF haijakuwa ikilipa hospitali hizo.
Na bila kufanya dialysis maisha yao itakuwa hatarini zaidi. So sisi kama wana Kenya Renal Association tunajaribu kuhimiza watu wa Treasury kupitia Ministry of Health kwamba waangalie hii shida ya kukosa kulipa hospitali ili watu wa dialysis waweze kuendelea kuwa na ku access hii service.
Wakati huo huo, wadau wametaka sheria kuhusu upandikizaji wa figo irekebishwe, hasa kuhusiana na figo inakotolewa ili kuokoa maisha. Kwa sasa, figo zinazokubalika ni zile zinazotolewa kwa jamaa wa familia ya mgonjwa.
Some of them, they just have one brother or one sister who cannot donate to them. But there are other friends who want to help them. So we are really pleading that if you relax these rules, we are sure that this patient who needs transplant will be transplanted.
Wataalam wameeleza kuwa chanzo kikuu cha ugonjwa wa figo ni kisukari, miongoni mwa magonjwa mengine yasiyoambukizwa. Tofauti na awali ambapo magonjwa ya figo yaliwaathiri sana watu wenye umri wa miaka 60 au zaidi, sasa walio chini ya umri huo wana matatizo ya figo.
Balancing between school and going to the hospital was hard, and I know it's still hard for many young patients on dialysis, having to come for dialysis twice every week and still manage to go for school.
Magonjwa ya figo yameripotiwa kuwa na athari zinazomwangamiza mgonjwa polepole, na hivyo kila mmoja anapaswa kufanyiwa uchunguzi wa mara kwa mara, kuzingatia lishe bora, kufanya mazoezi katika hali ya kuchukua tahadhari kabla ya hatari.
Alafu kwa hiyo pia tunahimiza pia mwananchi anakula vizuri, asikule tu chakula ya kujaza tumbo, ana avoid kukula mafuta mingi yenye inaharibu pia figo, na kukunywa maji kiwango yenye inatakikana.
Baadhi ya dalili za magonjwa ya figo ni kufura kwa miguu, kuchoka kupita kiasi, kupoteza ari ya kula na mkojo wenye povu, miongoni mwa nyingine.
After transplant, life changed again. During that dialysis period, I did not pee for around 8 months. But on that dialysis day, my doctor told me that I had moved water 18.5 liters. That was the magnificent change from dialysis to kidney transplant.
Takwimu za Shirika la Afya Ulimwenguni zinaonyesha kuwa mtu mmoja kati ya 10 ana tatizo la figo. Robbie Omondi, K24.